Na mtazamaji wa Global TV Online, leo tumekuja Kigamboni, kunaitwa Ungindoni. Tumekuja kufuatilia story ya marehemu Lucy ambayo ilipostiwa na dada mmoja maarufu kwa jina la Malika. Na leo tumekuja nyumbani kwao huku Kigamboni Ungindoni kuja kuwapa pole na kuonana na familia yake ambaye ni mama na baba, watuelezee Lucy alikuwa ni binti wa aina gani na mama anakumbuka nini wakati siku hiyo Lucy anasafiri na alipopata taarifa ya ajali ya mtoto wake alikuwa yuko wapi. Karibu sana kuangalia hapa Global TV. Habari mama?
Salama.
Pole kwa matatizo.
Asante mama, nashukuru.
Pole sana mamangu.
Nashukuru.
Ni mama Lucy?
Ndiyo.
Mama, unakumbuka nini siku hiyo ambayo Lucy, taarifa za Lucy zilikufikia ukiwa wapi?
Taarifa za Lucy zimenifikia nikiwa hapa hapa nyumbani. Baada ya kuwa tumefanya kufuatilia, baada ya kusafiri, tuliwasiliana mara mwisho alikuwa Singida. Baada ya hapo simu yake iliendelea kuita, tukupata tena mawasiliano. Na asubuhi tukaanza kuitafuta kuanzia alfajiri saa 11 iliendelea kuita. Baadaye tukawa tumepata kama mshtuko, maana sio kawaida yake kupokea simu na hawezi kulala kiasi hicho bila kupokea simu. Tulipata wasiwasi, ndipo tukaanza kufuatilia kujua kuna jambo gani limetokea katika safari yake.
Alikuwa akisafiri akielekea wapi?
Alikuwa anaelekea Mwanza kuchukua cheti chake cha form 6. Akitoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza.
Kwa alipata ajali wakati anaenda kufuatilia cheti chake cha form 6.
Ndiyo, alipata ajali akiwa anafuata cheti chake Mwanza cha form 6.
Siku hiyo wakati anasafiri, nani alimsindikiza?
Nilimwitia usafiri wa bodaboda, alichukuliwa kutoka hapa nyumbani kupelekwa na bodaboda mpaka Shekilango. Ndipo akaanza safari yake.
Unakumbuka nini mara ya mwisho wakati kabla hajasafiri, mawasiliano yako yeye na yeye au mazungumzo yake yalikuwaje mpaka siku anasafiri?
Siku anasafiri, safari yake alianza, lakini kidogo kama alikuwa na wasiwasi kwa sababu ilikuwa aondoke Jumatatu, ikashindikana, akasema aondoke Jumatano. Lakini pia katika safari yake alisema ninaenda kwa sababu inanibidi niende. Na walianza safari, lakini baadaye wakawa gari imeharibika, wakakwama Chalinze, wamekuwepo Chalinze mpaka kwenye saa 7 mchana ndio wakaanza safari tena ya kuelekea Mwanza.
Wakati anasafiri ulikuwa na mawasiliano naye akiwa njiani?
Tuliendelea kuwasiliana naye. Alipofika Morogoro aliniambia amefika Morogoro, amefika Dodoma pia akanijulisha. Ya mwisho kabisa kuwasiliana naye alikuwa amefika Singida. Baada ya hapo sikupata mawasiliano yake tena.
Baada ya kufika Singida asubuhi yake ndio ukapata taarifa hizi?
Baada ya kuwa amefika Singida, tulivyoishia kuwasiliana naye kwa muda huo, tuliendelea kupiga simu, ni kama usiku wote nilikuwa napiga simu lakini haikupata mafanikio ya kupokelewa. Alfajiri saa 11 niliendelea kumtafuta. Baadaye kuna shangazi yake ambaye alikuwa anampokea kule Mwanza, naye nilipompigia naye akasema ameenda saa 12 kuangalia stendi, hakufanikiwa pia kukuta gari lile limefika. Baadaye aliulizia akaambiwa litaingia gari saa 4, na saa 4 alienda akakuta kuna basi ambalo lilifika la Daraxi. Kuangalia kwenye ile gari yeye hakuwepo, na baadaye kuuliza wakawa wameambiwa limepata ajali maeneo ya Sherui. Ndipo tukaanza sasa kuwa na wasiwasi kwenye hiyo ajali, hatujui sasa yeye yuko kwenye wakati gani. Ndipo tukaanza kufanya ufuatiliaji, tukawa tumeagiza watu kwa ajili ya kufuatilia, na majibu ya mwisho tulipata kuwa amefariki kwenye hiyo ajali, amefariki peke yake, wengine wameumia.
Pole sana mamangu.
Asante.
Na baada ya kupata taarifa kwamba Lucy amefariki, nyinyi ni wakazi wa Mwanza?
Sisi ni wakazi wa Mwanza, kwa sasa ni mkoa mpya wa Simiyu, ndio nyumbani, na ndiko tumemzika Lucy huko.
Alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 23.
Katika maisha yake na ukuaji wake, Lucy alikuwa ni binti wa aina gani?
Ni binti mmoja ambaye alikuwa kwanza ni mcheshi, ni hajui kugombana na mtu, na kila mtu, si mtoto, si mkubwa, si mtu mzima, wote kwake walikuwa kama ni marafiki, tena sana sana. Hata msiba wake umekuwa na changamoto, hakuna mzee wala kijana ambaye alivumilia, na mpaka watoto. Kuna watoto ambao waligoma kabisa hata kula. Kweli haikuwa rahisi.
Pole sana mama.
Asante.
Nani alimpa taarifa kwa fundi ambapo mlienda kushona nguo? Nani alienda naye Lucy mara ya mwisho wakati anaenda kufanya kutafuta nguo yake ya graduation?
Kwenye vipimo nilienda naye mimi mwenyewe, akapima na tukapewa tarehe ya kuchukua tarehe 14. Baada ya kuwa tumepata hii tatizo, hatukuweza kuwasiliana naye fundi. Tarehe 16 ndipo nikapata kumbukumbu, nikampigia Marika kumjulisha kwamba mteja wake amefariki, na nikamwambia nitakuja kuichukua, lakini baadaye nikaona kama mimi kuifuata ni ngumu, nikawa nimeagiza mjomba wake akaenda kuichukua, tukawa tumeichukua.
Pole sana mama.
Asante.
Na umesema kwamba Lucy alikuwa ni binti ambaye anatakiwa kufanya graduation yake tarehe 17 kule UDOM. Maandalizi ya graduation yake mlikuwa mmeshayafanya?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tulikuwa tumeshajitahidi, maandalizi yake yote karibu yote yalikuwa ameshakamilika. Ilikuwa imebaki kwamba tungeondoka huku kwenda tukulipa mahitaji ambayo tayari tulikuwa tumeshaweka oda kule Dodoma. Kila kitu tulikuwa tumeshakamilisha.
Na mlikuwa mmepanga muende lini Dodoma kwa ajili ya graduation?
Dodoma tulikuwa tumepanga, yeye ilikuwa angetoka Mwanza apitilize Dodoma, mimi na familia na wengine pamoja na marafiki zake wa kutoka Dar es Salaam, ilikuwa tuondoke tarehe 15 kuelekea Dodoma.
Alikuwa anachukua kozi gani?
Ujasiriamali.
Amesoma miaka mingapi?
Amesoma miaka 3.
Wakati mnapata taarifa za ajali, wale ambao ile gari ambao alikuwa amepanda waliwapa ushirikiano gani mpaka siku ambayo mnaenda kumpumzisha marehemu Lucy?
Walitupa ushirikiano, walienda kule eneo la tukio lilipotokea ajali Igunga. Wamekuwa na sisi bega kwa bega mpaka mwili wa marehemu umeandaliwa, na walitoa usafiri wa kutoka Dar es Salaam kuelekea Simiyu. Tumekuwa nao mpaka tumemaliza kuzika, wamekuwa na sisi, wameshirikiana na sisi kwa kweli.
Global TV tunawapa pole sana familia ya Lucy, mama na baba Lucy. Sisi tunawatia moyo na kuambia kazi ya Mungu, tuendelee kumwombea Mungu ampokee salama. Mimi naitwa Zaliam Adam, nyuma ya kamera ni naye Amos. Asante sana kwa kuangalia vipindi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.